Bwana asifiwe. Karibu tena to our morning devotion. Nataka kusoma katika kitabu cha Numbers chapter 2 verse 17. Inasema hivi, "And the tabernacle of meeting shall move out with the camp of the Levites in the middle of the camp as they camp. So they shall move out everyone in his place by their standards. On the west side shall be standard of the forces of Ephraim." Ukisoma maandiko haya, Mungu alikuwa na position hekalu likaweze kuwa katikati ya kila kabila, ya jeshi ya kabila, na ili Mungu akaweze kuwa in the center, hekalu likaweze kuwa center. Hii ikionyesha ya kwamba nguvu zao zitakuwa zinatoka pale katikati, na mataifa yote yakaweze kuhisi ya kwamba that God is in the center, is in their midst, that God is the heart of the nation and their life. Na hii yote ilikuwa ili their conscience wakaweze kuhisi ya kwamba Mungu amo pamoja na wao, na ili jambo hili likaweze kuleta utukufu kwa Mungu katika maishani mwa wana wa Israeli. Na sisi wakati tunapofunga, basi tunamfanya Mungu akaweze kuwa our center, our heartbeat, na ili tukaweze kuwa kila wakati tunahisi Mungu yuko miongoni mwetu, Mungu anatembea pamoja nasi na yuko pamoja nasi katika ile hali ya kufunga, ili mwili ukaweze kukosa nguvu na roho zetu zikaweze kuwa in touch na huyu Mungu. Basi Mungu ataweza kutusaidia katika hali hii ambayo ni ya kufunga, na ataweza kutuongoza, na kila wakati tukaweze kuwaza ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi na kuwa yeye ndiye nguvu kwetu. Na tukihisi hayo mambo yote, basi utukufu kwa Mungu tutaweza kumrudia, tutamtukuza kila wakati. Nataka kuzungumzia kwa sababu nilisema kwamba siku ya leo tunapoanza habari ya kufunga, tunaanza kwa kuweza kukiri dhambi, na ni lazima tukaweze kuidentify some sins ambazo tunafaa kuanza nazo. Ukisoma katika Genesis chapter 6 verse 8 inazungumzia habari ya wakati wa Noa, na Mungu akasema ya kwamba wale watu ambao waliokuwa wanaishi wakati huo wa Noa, they had evil thoughts. Kwa hivyo tukiri kwa sababu ya mawazo mabaya, in one way or another, umekuwa na mawazo mabaya. Sitaki kuzungumza sana, umewaza vibaya. Wanaume, kuna mtu umewahi kuangalia ukawaza vibaya, hivyo hivyo wamama na wale wengine wote. I'm speaking about evil thoughts, tukiri habari yake. Then in Genesis chapter 32 verse 6 to 13, kuna watu ambao walitumwa to go and spy the land of Canaan, and they brought a bad report. They discouraged people. Kwa hivyo have you ever in one way kumfanya Mungu kuwa muongo by speaking contrary to his word? Mungu anasema atabariki watu, ama neno la Mungu linasema atainua watu, ama watu amewasamehe watu, then you speak something contrary. Bas, hiyo ni dhambi ambayo ni nyingine. Numbers chapter 21 verse 4 and 9, speaking against the men of God ama the people of God, including pastor na hata wale washirika wengine ambao they are brethren and sisters. Umewahi kuzungumza kinyume chao, kumbuka umezungumza kinyume na Mungu. So hiyo ni dhambi nyingine ambayo tunafaa kuikiri. Then in Leviticus chapter 10 verse 1 to 10 inazungumza habari ya offering strange fire. Kuna njia ambazo tunastahili, kuna jinsi ambavyo tunafanya kufaa kufanya vitu wakati tunapoenda kanisani. Kuna jinsi ambavyo unafaa kuenenda katika njia fulani. Kuna mambo ambayo unafaa kuyafanya before you go in the presence of the Lord, ama in the presence of the Lord, kwa sababu we are always in the presence of the Lord. Kuna jinsi ambavyo tunafaa kufanya vitu, na tukikosa kufanya kama jinsi ambavyo tunaagizwa tukaweze kufanya, we are offering strange fire unto the Lord, and that is sin, kwa sababu kila wakati tunatakikana tukaweze kuwa watu ambao ni watiifu na watu ambao ni wenye haki, obedient and righteousness and righteous people. Hiyo ni dhambi nyingine. Ukisoma Genesis 3:5, Tunaona habari ya Eve and the serpent, na Eve aliambia kwamba akiweza kula lile tunda ataweza kufanyika kama Mungu. Kwa hivyo alikuwa anataka asije akaweza kumtegemea Mungu tena, na sababu kubwa ya kula hilo tunda even Adam ni kwa sababu waliona ya kwamba watatoshana na Mungu na watamtegemea tena. So they wanted to be independent. Sin of independency. Tumewekwa katika mamlaka tofauti tofauti. Ukiwa nyumbani kuna mamlaka ambayo yako pale kama mtoto, kama mama kuna mamlaka ambayo yako pale. Ukiwa kazini mamlaka yale ambayo yako pale. Ukiwa nje kama sasa tunavaa mask na yale mambo mengine, kuna yale mamlaka ambayo tunafaa kuyatii. So tunapokosa kutii ama tunapokosa kufanya kulingana na vile mamlaka inatuagiza, we want to do our own things, that we commit that sin of independence. So we need to pray about it. Numbers 20 verse 1. Tunaambia habari ya Moses na Aaron. Waliambiwa zungumzie jiwe, wakaligonga jiwe. So before the people, they mispresented God. Have you ever mispresented God? Have you ever mispresented God? Ukafanya Mungu akaweza kuaibika katika njia moja na nyingine. Ungeliambia watu hivi ndivyo ambavyo inastahili watu kufanya ama kuongea, hatufai kufanya hivi, but you never did that. That is mispresenting God. That is sin of mispresentation of God na kukosa kutii. Acts chapter 5 verse 1 and 11. Anania and Safira kumdanganya Mungu. Wakati mwingi tumedanganya Mungu, hata mwaka huu tuna mambo tumesema ya kwamba tutajitoa na tutakuwa tunafanya kwa kanisa. Then we end up cheating God. Tukiri hiyo dhambi, even vowing, na tunakosa kutimiza. 1 Corinthians chapter 11 verse 17 inazungumzia habari ya watu kwenda kwa kanisani with wrong motives, also with division in the church. Kuna hii, hawa ndio wewe huwa unataka uwe pamoja na wao, hawa ndio hawa hawafai. That is division in the church. Mawazo kama hayo na wrong motives in the church, those are all sins that we need to pray for. Nitaendelea to highlight different sins leo na kesho, na ili tukaweze kukiri, then so that when we go before God tukaweze kuenenda katika tukiwa tume lay off some things. Kumbuka nilikuwa nimezungumza habari ya laying off some things and preparation. So let's pray. Baba, katika jina la Yesu Kristo, zidi kutawala hali zetu na maisha yetu. Mfalme, tunapoanza kufunga siku ya leo, kae pamoja nasi Jehova, utupe nguvu na utuwezeshe Baba kutambua kila aina ya dhambi katika maishani mwetu, na ili Baba tunapokuja mbele zako Bwana, that we may not offer strange fire, tukaweze Baba kuja mbele zako katika ile njia ambayo inastahili na kwa uaminifu wako Baba, ili ukaweze kutusikia. Unasema kwamba John 1, 1, 1, First John 1:9 ya kwamba tutakapokuja mbele zako na kukiri dhambi zetu, na wewe ni mwaminifu utaweza kutusamehea. Tunaamini ya kwamba utatusamehea na utatuweza kutufanya kung'aa kupitia damu ya Yesu Kristo na kuweza kukupendeza. Nazo sifa na utukufu ni zako. Tunapoanza mchana, kae pamoja nasi na utuongoze. Na katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen, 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 amen. Amen.